Media, we maximize your potential.
Bado tunaendelea na Peter Seranto hapa, tupo Indianapolis na star wetu wa sehemu tulotoka, na labda wengine watajiuliza kwa nini niko nasema sema tu sehemu tulotoka. Sisi tumetoka kambini Nyarugusu, huko ndo nyumbani. Tulikuja hapa kama wakimbizi, na baadhi ya walio wengi wanaweza wakawa wameisha badilisha na kuwa ma citizen. Leo niko na star wangu hapa Peter Seranto. Kwa hiyo mahojiano yetu yanaendelea kuhusiana na keria yake ya mpira, na nilikuwa na mwoji interview ya mbele. Kama mtakumbuka wafuatiliaji wetu wa Bella Media, ni kwamba tulimwoji kuhusiana na maisha ya Marekani na popote pale ambapo aliwahi kuzunguka Marekani na maisha yake ya soka. Hizo interview tuliwahi kupita huko, kwa wale wafuatiliaji wetu watakuwa wamewahi kuziona. Kwa hiyo sasa hivi tunapitia tena kwa marafiki na wale watu ambao alipitia nao kwenye keria yake ya mpira. Peter Seranto, nakuja tena kurudi kwako kama Alvin Yami, mtangazaji wako wa zamu. Hii ni Bella Media na CEO Bella Media iko nyuma ya kamera. Peter Seranto, nilikuwa nimekuoji kuhusiana na Kibu Dennis. Vipi, ule ni colleague wako au ni teammate wako ambaye japokuwa mwanzoni pale uliniambia ni mdogo wako na yeye alifocus na mpira, wewe ukawa na focus mbili tofauti, unacheza mpira but focus yako ni Marekani. Sasa nikawa nimekuuliza kwamba mbona Kibu Dennis familia yake ipo huku na hata Kibu Dennis mwenyewe anakujaga Marekani, kwa nini wewe ukuweza kufocus kwenye mpira ili uweze kupitia mpira wako au kupitia kipaji chako kingeweza kukufikisha popote duniani unapopataka? Kipi kilikushinda star wangu wa zamu leo Peter Seranto?
Okay, asante sana. Nafikiri uko vizuri kwa swali lako ambao umeuliza. Kama jinsi nilivyokuambia, Kibu Dennis kipindi kile alikuwa yupo kwenye process yoyote ya kwenda nchi ya tatu,
Ndio. Ukisema process unamaanisha nini?
Hakuwa kwenye mchakato wa kwenda Marekani tulipo, ambapo mimi nilikuwa niko kwenye mchakato hata kipindi ambacho tulikuwa tuko kambini.
Ambapo ndo hapa tulipo sisi. Ndio.
Kwa hiyo subiri nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Kibu Dennis ametoka kwenye timu ambayo inaitwa Geita Gold.
Geita Gold.
And then Geita Gold ni sehemu ambayo tulienda mimi na Kibu Dennis tukafunga mkataba, ilikuwa milioni milioni, mimi na Kibu Dennis same day.
Ndio.
Tuliteseka, ni mdogo wangu anajua.
Hiyo Geita Gold ndo Mwamunyange nasikiaga kule wanasemaga alitokea Kumuyange.
No, sio Kumuyange, sio Kumuyange. Hiyo Kumuyange ni timu ambayo ilikuwa iko hapana. Kibu Dennis alitokea Geita Gold na kila mtu anafahamu.
Geita Gold.
Ndio ambapo sisi tulikuwa mimi naye, tulikuwa watu hawa wawili. Tulienda usiku.
Samahani Peter Seranto, samahani.
Yeah.
Mi najua Kumuyange ndo timu ilomtoa Kibu Dennis kama tunavyofahamu walio wengi. Sasa Geita Gold, kwa sababu Kibu Dennis hadi kwenda Simba alitokea Mbeya City. Sasa unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hiyo Geita Gold? Hapo kuna story ambayo unatuacha hapo baba, kwa sababu mi najua Kumuyange Geita, na leo mimi unakuja kuniambia Geita Gold.
Okay.
Hapa katikati kuna nini kilichopita?
Mimi naweza nikasema kwamba kivyangu mimi ninavyojua Geita Gold ni msingi wa Kibu kwenda mbele.
Ndio, ndio,
Aitike, akubali, akatae. Japokuwa kama tunaweza tukaanza, kuna unajua kama kuna teenager, right?
yes,
Unaenda adolescence, vitu kama hivyo, right?
ndio,
So kuna maternel.
ndio, ndio,
Maternel ni kindergarten, right? Unaenda hivyo na hivyo. Ndio uko Kumuyange ambako unakuongelea wewe.
ndio,
So tulitoka kule Kumuyange, nilikuwa na Kibu.
mlikuwa wote pamoja,
Tukaenda hiyo kama mnyororo vile, ikaenda Kumuyange, ikaenda wapi?
ndio,
Ilienda mpaka Geita Gold ambako tulitoka.
ndio.
Mabe, sorry.
Ya, uko sawa.
I'm sorry.
Unaweza ukamjibu, tupo kwenye interview, tuendelee.
No, tuko sawa.
Okay.
So ambako tulitoka watu hao wawili tukaenda mimi na Kibu Dennis Geita Gold, tulifunga mkataba, ilikuwa ni usiku na Gate anakumbuka, hata Kibu akisikia hii interview atakumbuka.
Ndio, ndio,
Ilikuwa ni usiku, tukafunga mkataba, ilikuwa ni milioni milioni.
ndio,
That was the first time to see million million.
Mie.
Na wewe pia ikiwepo na Kibu Dennis
Yeah. Na Kibu Dennis na akisema atasema. That was the first time.
Ndio hapa hatutengenezi bifu, tunataka tu tuelekeze maisha yako.
No. No.
Kwa hiyo yeye atakachokisema hatutaki yeye atujibu, wewe utuambie ukweli wako ndo tunauchukua sasa hivi.
Yaani ndio kweli na Kibu sidhani kama anaweza kuwa na bifu na ule ni mdogo wangu kama jinsi nilivyowaambia.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Ule ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namwambia tu, akiniambia yeye nakubali, nikimwambia tutafanya hivi tusifanye, tufanye tusifanye, tufanye tufanye.
Ndio. Ndio.
Okay, process yangu inaendelea huku chini huku checheni.
Ndio.
Okay, nenda, ananiambia nenda, naenda.
Usiogope kupataja, wewe taja tu, ndo tulipotoka.
Yeah. So naweza nikasema kivyangu mimi Kibu Dennis alitokea Geita Gold.
Nyarugusu, Kigoma
Kwa ile issue ilianzia Kumuyange, kwa bosi wa Kumuyange akaipandisha mpaka akatupeleka mimi naye.
ndo alimpeleka Geita Gold na Kibu. Na wewe ulipitia Geita Gold tu.
Tukaenda, yeah.
Okay.
Mimi natokea na 2021.
Geita Gold ni hicho kipindi unachokiongelea ni Geita Gold iko Premier League au ilikuwa
No, ilikuwa tulipandisha, ndio tulipandisha sasa, tulipandisha Geita Gold.
Kwa hiyo kwa wale wachezaji waliopandisha Geita Gold ndiye mlikuwa mmehusika.
Na Geita Gold nipo, Kibu yupo, mimi na Kibu tupo.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa wale wachezaji ambao walipandisha nani Geita Gold, si tupo.
Oh.
So baada ya pale nani Kibu alienda wapi huko?
Ndio.
Ulisema wapi? Sijui Mbeya City.
Mbeya City, yes.
Mbeya City ile ilikuwa ni njia ya kumpace ya kwenda. Hauwezi ukaelewa. Kuna vitu ambavyo agent anaweza kafanya akakupitisha huko.
Hivyo ambavyo sitaki kuelewa kama wewe unavielewa ndo unavyotaka.
Ya, na usielewi, na usielewi. Na sitakuelewesha.
Ndo lengo la mahojiano yetu sasa. Kwa nini unatuacha njia panda? Unatakiwa utuelekeze kwa sababu wewe ndio ulipita naye, tuelekeze njia.
Ndio. Subiri, subiri.
Tukimpata Kibu Dennis naye tutamuuliza, lakini kama wewe una njia ya kutuelekeza usituambie tusielewe.
Yeah.
Maana yetu ya mahojiano ni kwamba ufunguke, watu wajue.
Okay, kifupi ni kwamba Kibu Dennis naweza nikasema kwa nguvu ambazo tulipita tukapass mpaka alipofikia yeye, nafurahi mafanikio yake.
Ndio.
Kama jinsi nilivyokuambia mwanzoni, mimi huwaga nafurahi sana mtu akifanya mafanikio, akifanikiwa kwangu ni furaha.
Ndio. Akifanikiwa, yes, wewe kwako ni furaha.
I swear to God.
Ndio.
Hii ni kitu nakuwa naongea kwa moyo wangu. Sipenda, yani mimi sio mtu ule wa kwamba ukipata mafanikio mimi nasirika, nakuwa na hivi.
Unakuwa na moyo wa korosho.
No. So huwaga sio mtu wa hivyo. That's why napenda mafanikio na nakuwa na share sometime vitu ambavyo mimi najua na share na watu. Nawaambia no, this is this, this is this, right?
Kwa hiyo mafanikio wewe ya Kibu Dennis hayakuathiri chochote.
No. Oh.
Hauna ule moyo wa kusema kwamba na mimi ningekuwa hapa, kwa sababu mpaka tunavyoongea na hisi kama if I'm not mistaken Kibu Dennis yupo Libya now, yupo Libya.
Hapana. Yeah, iko Libya.
Kwa hiyo usajili zake na nini na nini, wewe akikuathiri chochote na hauna roho ya korosho naye.
Hapa yani mimi nafurahi sana. Kwanza sikupenda iwe Libya, nataka iwe ESPN. Nikimwona ESPN, you know ESPN, right?
ESPN Hispaniola huko Hispania.
Espanyol namuona kule iko Sevilla, vitu kama hivyo.
Mimi namuombea aende Arsenal.
That's what I'm saying, right?
Kule ndo nyumbani.
Nafurahi kuona vitu kama hivyo. Na hii hapa nasema kwa moyo wangu mimi na kila mtu ananijua. Kwa mtu ambaye yuko karibu yangu anajua moyo wangu. Yeah.
Swali nyingine la ziada kama litakufaa au kama unalielewa. Vipi kuhusu Ezekia, ndo career yenu yote au vipi? Kwa sababu wewe na Ezekia mko hapa, na Ezekia niliwahi kukutana naye nyuma ya kamera, aliwahi kuniambia naye alipita kwenye process na Kibu.
Yeah.
Vipi kuhusu Ezekia?
Ndio hizo hizo. Ezekia ndio hizo hizo process zetu.
Kwa hiyo ndo nyie wote.
Lakini mimi nasema ukweli, Ezekia nilicheza mpira mbele yake.
Ndio. Hicho naelewa hata mbele ya Kibu, yes, hata mbele ya Kibu naelewa.
Nilienda professional mbele yake. Yaani kwenda ile kikubwa kidogo kidogo kucheza mbele ya Ezekia.
Ndio.
But Ezekia ni mtu ambaye naheshimia.
Ndio.
Kitu cha kwanza nikwambie, naheshimia sana watu ambao nilikuwa na career yangu. Kuna watu ambao haujaniuliza hilo swali lakini nakwambia namheshimu Ezekia, Kibu Dennis, Juma, Bonne, hao ni watu ambao nilikuwa nao kwenye competition.
Competition ya career yako ya mpira ndio hivyo.
Career yangu ya mpira, yani wewe fanya hivi na mimi nafanya hivi.
Ya generation zinatofautiana, unaweza ukawa umetangulia lakini mkaja mkacheza pamoja.
Generation, yeah. So lakini tukacheza pamoja, so vitu kama hivyo. Kwa hiyo naheshimu wote na wanajua, they know.
Na wanajua wewe ni kaka mkubwa huko pale, uliwatangulia.
Yeah, nilicheza kidogo kidogo mbele kidogo, basi sio sana.
Okay. No, so sana sisi tunaulizia kuhusiana na career yako na tulitaka tupate chochote kulingana nao wengine na tunashukuru kwa
Yeah, na kikubwa ni kwamba ni hivi, sijui nikwambie ukweli ni kwamba kipindi kile Kibu alitoka ilikuwa ni 2021, ndio kipindi nilikuja huku Marekani. Na ndio kipindi Kibu alitoka kama mnakumbuka.
ndio.
Na tulikuwa wapi? Tulikuwa Geita Gold. Sawa? Process yangu ikatokea nikaenda kushoto, Kibu akabaki pale. Baada ya kubaki pale na ile mission nilikuwa naijua kwamba Kibu tu atatoka. Kwanza ilikuwa ni mission ya kwenda, samahani kusema hivi Kibu kama nitakuwa nakosea. Kibu mission ilikuwa ni ya kwenda Yanga.
Be honest.
Hilo nalijua, ndo pale walipoanzaga kumuuliza ukabila, kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba na baada ya Kibu kwenda Simba ndo hapo nilionaga wakaanza kuhoji sasa uraia wake na hapo ilikuwa ni Yanga ilikuwa ishaingilia kati. Hilo nalifahamu nusu, lakini kwa kuwa wewe ni teammate wake ulikuwa unavijua kwa undani sana. Basi mi nafikiri muda wetu umeisha. Hii ni Bella Media. Labda kuna swali yoyote ambayo unataka kutuelekeza ambayo mimi sijakuhoji kama mtangazaji, unaweza ukatuambia, na kama huna chochote cha kuongelea, hii ni Bella Media, huu ni Alvin Ami mbele ya kamera, Bella CEO wa Bella Media yupo nyuma ya kamera.
Usisahau, please, fanya kazi Marekani, money iko.
Cheers.
Just go to work, man.
Together, bro.
Bella Media, we maximize your potential.